Ikiwa zimesalia siku chache kabla yakuanzarasmikwamashindanoyaMpirawaMiguuLigidaraja la Pili nchini, wanachama na wapenzi wa klabu ya Stand United ya mkoani Shinyanga wameingiwa na hofu kubwa iwapo timu yao itakuwa na matokeo mazuri kwenye mashindano hayo. Hofu ya wanachama hao inatokana na timu hiyo hivi sasa kutokuwa na uongozi rasmi na badala yake imekabidhiwa mikononi mwa Chama cha MpirawaMiguuwilayaniShinyanga SHIDEFA, ambapo wametoa maoni yao juu ya hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kuiwezesha timu hiyo kufanya vizuri.
Mimi naitwa Msafiri Steven, ni mdau na mpenzi wa Stand United. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba timu yetu toka tumeshuka daraja na mpaka kufika hapa tulipo, tumekuwa yani timu haieleweki nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini kwa ushauri wangu ambao mimi nilikuwa na shauri, ilikuwa inatakiwa huyu mwenyekiti aliyepo aweze kupewa muda wa kuiongoza timu, lakini aundiwe kamati itakayosaidiana na yeye kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuweza kuiongoza timu yetu ili tuweze kuingia katika mashindano ambayo yanaanza hivi karibuni.
Ni Huba, ni mdau na ni mwanachama wa Stand United. Mimi kuhusu Stand United, ni timu yetu na imeshuka kwa matarajio ambayo tukutegemea, lakini nafikiri kikubwa sana kilichofanya timu yetu ifeli ni serikali. Kwanza ilikaa pembeni, hakuna serikali ya wilaya mpaka mkoa, hakuna msaada wote aliopata, ingawa walijaribu kuwatembelea, lakini hakuna kilichofanyika. Nini cha kufanya? Mimi nilikuwa naomba tu wadau kama serikali, wadau wenyewe wawasaidie, wakae pamoja, washirikiane, wamsaidie huyu huyu Elishad Maeja, kwa sababu wamejaribu kufanya uchaguzi umeshindikana, hakuna aliyejitokeza. Kwa hiyo wamshirikiane naye tu huyu, wamchukue kwa mpwito, yani kama mwaka mmoja, wamsaidie ili kurudisha timu katika hali husika ambayo ilipokuwa.
Sasa kwa kuwa sasa hivi tu yalitoka matangazo ya kutafuta mwenyekiti, kwa bahati mbaya mwenyekiti hajaonekana. Tulikuwa kwenye kikao pale, ikapendekezwa kwamba mwenyekiti huyu aendelee na hii timu mpaka hapo itakapokuwa imepata mwenyekiti. Kwa sababu gani? Kuna ligi inaanza tarehe 7 ya mwezi huu wa mwezi wa 11. Sawa. Kwa maana hiyo aliomba, tulimuomba sisi, nikiwemo na mimi, tulimuomba sisi mwenyekiti aendelee kuwa na hii timu mpaka hapo itakapopata mwenyekiti.
Wanachama hao wamedai iwapo patapatikana uongozi wa muda utakaoshirikiana na viongozi wa serikali ngazi ya wilaya na mkoa, timu yao ina uwezo mkubwa wa kupanda tena daraja la kwanza.
Endapo tutaunganisha nguvu zote kwa pamoja na mawazo yetu yakaenda kwa pamoja, tutafanikisha. Hakuna kitu ambacho huwa kinaweza kikafeli wakati mnaenda kwa pamoja, hiyo huwa haliwezekani. Ile tukienda na mtafaruko huu hatuwezi kufika, na tukimwachia mtu mmoja hatuwezi kufika.
Kwa upande wao, meneja wa Stand United Fred Masai na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Edson Maeja wanaeleza.
Tume au kamati tu ya muda, ili kwa sababu muda umeenda sana, siku zimebakia chache sana. Kwa hiyo maisha ya mpira waisubiri, siku zimeisha. Kwa ndiwe tu ni kamati ndogo ambayo itakuwa imejaa watu wadau wa mpira, viongozi wa mkoa na viongozi wengine ambao wafanyabiashara, waungane naye tu ili kusudi tusapoti timu yetu tu kwa kipindi hichi ambacho ni cha mwanzo. Tukiungana kwa pamoja tukajua kwamba ligi ikianza mambo mengine yatajipa baadaye. Lakini hapa sasa hivi bado hatuna vifaa, tuna mambo mengi, tuna changamoto nyingi, lakini kila mara tuko mazoezini. Pia niwaombe tu hata wadau wasogee tu hata hapo kwenye uwanja wa polisi, sasa hivi mazoezi yetu yako hapo, waje waangalie timu, watoe ushauri ili tunapoanza tuanze kwa pamoja. Umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Tulianza na yes yes na tutakiwa tumalize na yes yes.
Haya mawazo ni mazuri na inatakiwa tuchukue hatua za haraka kama tulivyokumbushana kwenye kikao kwamba timu imekabidhiwa chama cha mpira wa miguu manispaa Shinyanga kisaidiwa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Shinyanga. Wafanye huu utaratibu mapema kwa kuungana na serikali, basi tuone tunafanyaje.
Kwa hiyo wazo la kwamba pawepo na kamati ya muda ambayo wewe utaiongoza mpaka kuelekea uchaguzi mkuu, unalisemaje swala hili?
Swala hili sikubaliani nalo mpaka hapo tutakapokaa na viongozi na serikali na wanachama na wadau mbalimbali na kamati yenyewe itakavyoonekana, ni watu gani wameundwa, ni watu gani wapo. Tunaweza tukapata mtu mwingine wa kutuongoza, akawa mimi au akawa mtu mwingine. Kwa hiyo wazo sio baya, lakini ni namna gani litakuwa limeunganishwa, kwa sababu Shughuli ya mpira nimefanya miaka 5 na mzigo umenemea mimi peke yangu. Wakati naingia tulikuwa wengi, lakini mwishoni tumekuwa wachache.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.